Informer, inspirer, impacter. Voici MAM Média. MAM Média, la voix qui informe le monde.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na furaha kuianzisha sabato hii ya leo, na hii haiko kawaida, lakini ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunaendelea na masomo yetu katika kitabu chetu cha Tumaini Kuu, Tumaini Kuu au Pambano Kuu, na masomo yanaendelea kwa sababu mkiona vizuri tunakaribia katikati ya kitabu hiki, na wakati tutamaliza hiki kitabu tutachagua kitabu kingine. Kitabu hiki kinakuwa na masomo mazuri, ni masomo ambayo kwanza ni kama historia, lakini pia yanatuinspire, na huku kuma chapitre za mwisho yanatuonesha mambo ambayo yatakuja, ufunuo. Na leo tunaingilia moja kwa moja somo la 14 ambayo linasema maendeleo ya ukweli katika nchi ya Uingereza. Maendeleo ya ukweli katika nchi ya Uingereza. Nchi ya Uingereza tunaijua ni nchi gani?
Ndio. Angleterre.
Angleterre. Na kapitale yake, mji mkuu wa Uingereza ni mji gani? Ndiyo, London. Na tutaangalia leo ni namna gani maendeleo yaliingia ya ukweli yaliingia katika ile nchi ya Uingereza. Ni ile ile miaka wakati Luther akiwa anaanzisha matengenezo katika nchi ya Ujerumani. Na nchi ya Ujerumani tulisema ni nchi gani? Ujerumani, Alemani. Wakati Luther, Martin Luther anaanzisha matengenezo katika nchi ya Ujerumani, kukatokea na bwana moja katika nchi ya Uingereza ambaye alikuwa anaita kwa jina ya Tyndale. Na leo tutamwangalia huyu bwana Tyndale. Yeye ni mwananchi wa nchi ya Uingereza. Alikuwa amesikia habari za Martin Luther, ni namna gani anaanzisha matengenezo ya kweli ya neno la Mungu katika nchi ya Ujerumani. Na huku Martin Luther alikuwa anatumia Biblia ambayo ilitafsiriwa na mwingine mwana matengenezo ambaye aliwatangulia, ambaye jina lake ni Wycliffe. Kwa sababu Wycliffe alijipatia ile nani ya kutosha Biblia katika lugha ya Kilatini na kuitafsiri kwa lugha nyingine. Sasa wale wengine mapadri wakakuwa sasa vile wanaanza kuitumia, wakaielewa zaidi kushinda jinsi walivyokuwa wanaielewa kule mbele. Unajua, washiriki wa kanisa hili la Nguba, kama shie bote wakitugabulia Biblia za Kifaransa. Haleluya. Unajua, unawaza kila mtu ataelewa, tutaelewa shie bote sawa sawa. Yuko mwingine akisoma mistari mbili Francais yenye alisomake naanza ishi. Mwingine akisoma page moja, mwingine akisoma chapitre moja, na huko mwingine mwenye atasoma vizuri na nasikia vitu vinaingia. Vile vile katika wakati ule, wakati Biblia ilikuwa katika lugha ya Kilatini tu, watu walikuwa hawaelewi. Waliokuwa wanaisoma ni wale watu wakubwa wakubwa katika dini, wakubwa wa mapadri, na inawezekana hata mapadri wenyewe hawakukuwa naisoma, kwa sababu utakia kugundua Martin Luther alikuwa padri na alikuwa amesoma sana, lakini naye unasikia alikia kugundua Biblia kule nyuma. Sasa kujiuliza, msomi na ni padiri, kwa maana naye aligundua Biblia kule nyuma? Kwa sababu Biblia ilikuwa sasa vile ko reserve kwa kikundi fulani ya watu ambao ni wachache sana. Sasa kama wale wasomi walikuwa na ugumu wa kuelewa maandiko matakatifu, fikiria mkulima ambaye alikuwa katika vijiji katika nchi hizo, ambaye hakuendaka kwa masomo, hana nosio ya lugha ya Kilatini. Ilikuwa ni vigumu sana kwake kupata ukweli, na ndiyo maana wakati mrefu sana walikuwa wanadanganywa. Na unapoona makanisa mengi ambayo mpaka leo yanaendelea kudanganywa. Wewe fanya tu curiosity, uingie pale kumlango, usabie ni wangapi ambao wanaenda kanisani na mabiblia. Utaona ni wachache sana. Unapokuwa haujisomei, watu ambao wameamua kukudanganya watakudanganya tena vizuri sana. Lakini kama wewe ni msomaji mzuri wa neno la Mungu, hautadanganywa. Watakapokuleta huko nasema hapana, Biblia inasema hivi. Wanakufundisha hivi, unasema Biblia inafundisha hivi. Sasa huyu Tyndale naye akasimama katika nchi nzima ya Uingereza, na kila kufundisha hawa watu katika nchi zao, niko nasisitiza, unapokuwa ni wewe peke yako njo ulishaelewa ukweli katika nchi nzima na unakuwa na wajibu wa kupelekea wengine ukweli, haiko chose facile. Fikiria kama shie wenye tuko muville yenye tuko na makanisa karibuni 10, kama mimi naweza kusema vile, lakini tunashindwa kuwafikia watu wengine. Sasa fikiria kama ungekuwa peke yako katika mji huu wa Bukavu ambaye unajua ukweli, eske ungepata ile nguvu ya kusimama na kuanza kuambia mmoya mmoya? Kama unashindwa, mnakuwa na kanisa kama hili la Nguba, lakini unashindwa kuambia jirani yako habari za ukweli wa Biblia. Sasa ungekuwa peke yako haungeweza. Ni kusema hawa watu walikuwa na ujasiri wa hali ya juu. Mtu mmoja katika nchi nzima, lakini anasimama anasema siwezi kukufa bila kuwaelezea wengine. Na walipokuwa wanasimama, kulikuwa na matishio mengi ya kuwaua, lakini hata tishio kubwa la kifo halikuwazuia kutangaza habari ya ukweli. Haleluya! Sasa huyu Tyndale alichofanya ni hiki. Kwanza akafungwa katika gereza. Mwandishi anasema alifungwa kwa miezi mingi, hatujui ni miezi mingapi. Lakini alipotoka katika gereza akasema, sasa watu, hii mahubiri yenye niko nahubiri hadharani katika nchi ya Uingereza, katika mji, ni kusema nchi ya Uingereza ni nchi kubwa. Tuchukulie mfano ni sawasawa na nchi yetu ya Kongo. Hata kama unahubiri hapa Bukavu, watu wa Kisangani nao wangali pale, watu wa Lubumbashi wangali pale, watu wa kule Kongo Central nao wangali pale. Ni kusema akasema, nikiishia tu kwa hii mahubiri ya kinywa yangu mie peke, na hapa watu wako na niatake, injili haitaenda mbali. Basi nifanye nini? Akachukua maamuzi ya kutafsiri Biblia katika lugha ya Kiingereza. Akasema kama ningekuwa na Biblia ambazo nitawatumia watu katika maeneo mbalimbali na wale watu wanajisomea, wataendelea kupigana hata kama mimi nitakuwa sipo. Lakini kama nikiendelea kupigana mimi mwenyewe, nikikufa na komba yangu inaishia pale. Mateso yalilazimisha Tyndale kukimbia nyumbani na kwenda London, katika mji mkuu wa Uingereza, alikofanya kazi bila kubaguziwa kwa kipindi fulani. Kwa mara nyingine tena, wafuasi wa kanisa la Roma walimlazimisha kukimbia. Alikuwa ameonekana kwamba Uingereza yote ilikuwa haihitaji kumpokea. Kule Ujerumani alianza kuchapa Agano Jipya kwa lugha ya Kiingereza. Katika nchi yake wakamkimbiza. Na Yesu alisema nabii hana heshima kwao. Akakimbilia katika nchi ya Ujerumani, katika nchi ya Alemani. Na huko akakuwa na uhuru fulani, akaanza kuchapisha Agano Jipya kwa lugha ya Kiingereza. Alipokatazwa kuchapa katika nchi moja, alienda kwenye nchi nyingine. Hatimaye alifika mji wa Worms, mahali ambapo miaka michache kabla yake Luther alikuwa ameitetea Injili mbele ya baraza ya kidini. Kwenye mji huo, marafiki wa imani ya matengenezo walikuwa wengi. Hapa kwa kipindi kifupi, nakala 3,000 za Agano Jipya zilikamilika na toleo lingine lilifuata. Huyu Tyndale ningependa tu uangalie ujasiri wake asubuhi ya leo. Wakati alikuwa anafukuzwa katika nchi moja, anaenda katika nchi nyingine. Anafukuzwa katika ile nchi, anasafiri kwenda katika nchi nyingine. Na bila shaka hakukuwa anasafiri kwa miguu. Alikuwa analipa transport. Na hiyo transport ilikuwa ni pesa. Ni kusema alikuwa ameinvestire maisha yake kwa sababu alikuwa anatishiwa kuuawa. Lakini pia alikuwa ameinvestire mali zake kwa sababu alifanya zile gharama za kukimbia ili watu wapate neno hili katika lugha ambayo wanaielewa. Haleluya. Tuweke vile vitu viwili. Tyndale alikuwa amewekeza wala kuinvestir maisha yake kwa sababu walimtishia kumuua, lakini akasema nitaendelea kutetea ukweli. Lakini pia alikuwa amewekeza wala kuinvestire mali zake kwa sababu alifanya masafari ambazo zilikuwa na gharama kubwa, kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine, kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine. Unajua kusafiri muinchi moja inaweza kuwa haina maakrobasi za mingi, lakini kuvuka nchi jirani andeoro ya transport au nauli, kunakuwa na vitambulisho vyenye ifo nauza, kunakuwa na madokuma zenye ifo nakuwa nazo, na vile vyote alivifanya kwa sababu tu apate uhuru wa kuchapisha maandiko matakatifu katika lugha ambayo watu wataielewa. Na wakati alipofika katika mji wa Worms, alikutana kule wana matengenezo wengi, kwa sababu mahali pale Luther alikuwa anatetea ukweli kwa nguvu zote. Watu walikuwa wameamini. Sasa akapata kastabilite kadogo, anasema akachapisha nakala 3,000, 3000 Bible kama tunaweza sema vile, na akaanza toleo lingine ama versio yingine. Alichapisha zile nakala baada ya kusumbuliwa, baada ya kupoteza, baada ya kutoka katika komforo yote ya maisha, baada ya kuacha zingine mainvestissement na kuinvestire katika kazi ya Mungu, ndipo akarahisire kuchapisha 3000 Bible na akakuwa anazigawanya kwa watu. Sasa mtu, nirudie kwetu leo, mtu mmoja ambaye ni Tyndale, yeye yuko tayari kusakrifie maisha yake. Inawezekana alisakrifie na familia yake, anatoa mali zake ili achapishe Biblia. Sasa wewe, Biblia imekwisha kuchapishwa, lakini kuisoma ni mpaka tu siku ya Sabato mhubiri anasema tufungule Mathayo, njoo naona fungula Mathayo. Tufungule Luka, njoo naona fungula Luka. Ukitoka hapa Biblia unaenda unaitia pembeni. Na kitu cha kushangaza ni kwamba kunakuwa na wengine ambao wanafanya ndiyo ibada ya familia, lakini hawasome Biblia. Wanaimba nyimbo, wanaomba na wanasema wamefanya ibada. Ibada ya familia haingeishia tu kwa kuimba na kuomba, wala kwa kuomba peke yake. Wengine wanasema ulishaingia, tutaderange ba voisin, tusiimbe, Tuombe tu tulale. Tuko pamoja? Nawaza familia za Nguba hazifanyake vile. Anasema bushaingia. Sasa tutaanza tena imba saa hii, tuombe tu mbio mbio twende lala. Ukiwauliza mlikuwa wapi sasa uliingia? Walikuwa tu pale kunyumba. Ni kusema wengine walijitolea ili Biblia hizi zisambae katika lugha ambazo shie tutazielewa. Lakini Biblia ziko tayari, lakini tunashindwa hata kuzisoma. Ni kitu cha kuhuzunisha sana. Kilichokuwa kinamsukuma Tyndale kutafsiri Biblia katika lugha ya Kiingereza ni kwamba watu wengine waielewe ili wajue kupambana na ule upotofu ambao ulikuwa katika kanisa. Maana yake ni nini? Watu hawangeweza kupambana bila Biblia. Hauwezi kupambana dhidi ya uongo bila Biblia. Hakuna silaha nyingine utatumikisha katika vita hivi bila Biblia. Na njoo utaona watu wengine, watu tu wanakia wako nazunguruka na mabiblia mu sakoshi, banamsomea andiko, banaitafsiri kisi banapenda, na mpaka anaanza shangaa ile nayo inakuwaka mu Biblia. Ni kusema ukishakuwa kwanza haujui kama inakuwaka mu Biblia, kila tafsiri yenye watakupatia utaiamini kwa sababu ile andiko hauijui. Lakini kwa wale ambao wanasoma, Roho Mtakatifu anawafunulia, hawawezi kuyumbishwa na kila upepo wa walimu ambao wanazunguka zunguka. Tujikaze, mwito wa asubuhi ya leo ni kwamba tujikaze, tusome Biblia. Biblia ndiyo inatusaidia katika kupambana na katika ile vita ya kiroho. Wengine walisakrifie maisha yao, walisakrifie mali zao, lakini wewe na uko wengine ambao hawakununua hata Biblia, wako nazo, pengine zilikuwa makado. Sasa vile mimi hapa wakati nilifanya ndoa walinipatia kado mbili za Biblia. Ni kusema niko na Biblia mbili zenye sikufanyizia gharama. Sasa uko na kitu yenye haukufanyizia gharama, kisha unashindwa hata kuisoma. Ni kitu cha kuhuzunisha sana. Tuone wale ambao walileta Biblia zao katika mkutano. Mungu awabariki sana. Tuone wale ambao waliziacha kunyumba. Tuone wale ambao hawana Biblia. Sasa utashangaa na hawa jene. Juu mimi naona wajene ndio hawana Biblia. Tuone wale wenye hawana Biblia na hawana telefoni. Ni kusema tujikaze, tujitahidi sana. Hata kama itakugharimu ile pesa kidogo, nunua Biblia na usiishie kuinunua. Soma Biblia ili upate kupingana na upinzani wa upotovu katika kanisa la Mungu. Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Atupatie ile ile roho yenye ilikuwa inaongoza wale wana matengenezo zaidi sana. Tyndale. Tyndale hakuishia mwenyewe kuwa na Biblia na kuielewa. Alipokuwa ameelewa, akasema ilfo wengine nao waelewe. Na wewe unapokuwa umekuwa na Biblia sasa, umeisoma na umeielewa, usiishie pale. Anza kutafuta wengine nao watapata Biblia namna gani. Anza kutafuta wengine nao watapata Biblia namna gani. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Amina.